Kwa nini nasema tunatekeleza majukumu ya serikali vizuri? Kwa kipindi cha miaka miwili sasa, halmashauri hii uwezo wake wa kukusanya umeongezeka kutoka makusanyo ya bilioni 5.2 mwaka 2023 2024 na sasa mwaka wa jana tuliomaliza tulimaliza na bilioni 12.1. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mafanikio haya hayaji bure, ni kwa ushirikiano wa timu yote iliyomo humu ndani. Tunafanya kazi kwa kushirikiana, hatutegeani. Kama kuna changamoto basi tunakaa tunazitatua. Kwa hiyo hicho ndio nachojivunia, kufanya kazi na watu wema hawa waliomo ndani ya ukumbi huu. Jipigeni makofi. Katika bajeti ya mwaka wa fedha wa 2026 2027 ambayo wewe tulikuwa wote Dodoma uliitetea kwenye kamati ya usemi, halmashauri yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imepanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 14.8. Kwa hiyo itakuwa ni halmashauri ya kwanza ndani ya mkoa wako yenye kukusanya mapato mengi, na tumeamua kujipa lengo hili kubwa. Watu wengine wanatuhoji mtalifikia, na mimi nawasema tutalifikia kwa sababu nia na utashi wa dhati tunao. Na kutokana na nia hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Missenyi tunatekeleza mradi mkubwa wa kimkakati wa soko. Pengine wakati tunaondoka tutakuomba tu usipe muda uweze kupita walau uone mradi huu mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anachomekea, ikikupendeza tuombe serikali tusaidie, tukusanye wafanyabiashara wakubwa, tuanzishe Missenyi China. Missenyi China, yani watu wa shipu mizigo kutoka China ifike hapa ili tuchechemue uchumi wa eneo hili. Hili linawezekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukitupa sapoti litawezekana. Tulifanya hivyo Katoro, tuliomba wenzetu wa TRA wakarahisisha kidogo masharti. Leo Katoro Geita, nilikuwa mkurugenzi wa Geita DC mwaka 2021, nilikuwa pale, nimetoka 2023. Nilivyoikuta Katoro haikuwa ilivyo leo, lakini baada ya kuzungumza leo Katoro Geita inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo equally we can do the same here tukiamua. Kwa hiyo niombe sana sote tumo ndani tukubaliane kwamba sasa mwelekeo wetu ni Missenyi China. It is possible. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunayo pia miradi mikubwa mitatu ya kimkakati ambayo tunatarajia kuanza utekelezaji wake kwa njia ya ubia. Tuna invite private sector tushirikiane nao kutekeleza mradi huu, miradi hii. Tuna mradi wa agro processing. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunauza bidhaa kama taifa kupitia mpaka wetu wa Mtukula, bidhaa zikiwa raw. Tunataka tuziprocess hizo bidhaa ziuzwe zikiwa ni finished product. Sasa tuna mradi huu unaitwa agro processing. Nimekuonyesha eneo tukiwa katika Kabakesa. Mradi huu ukitekelezwa utaleta na kuchechemua uchumi wa eneo hili, lakini pia utaibua fursa fiche zingine ambazo zipo ndani ya eneo letu. Mfano nilizokuwa nasema hizo za matumizi ya mto Kagera, unajua pia utumia vizuri mto wetu Kagera huu, hapia explore mto wetu Kagera, unaweza ukautumia vizuri ukatuletea pesa.
Hii misitu yetu ilikuwa naisema ina wanyama ambao ni rare, wachache wapo. Kwa hiyo Mheshimiwa RC, mradi huo wa agro processing pia utaweza kusaidia kukuza uchumi wa eneo, lakini pia kuipatia serikali na halmashauri mapato. Mradi mwingine ni wa Road Park Mtukula, na wenyewe pia tunakusudia kuutekeleza katika mwaka wa fedha ujao kwa kutumia njia ya ubia. Na mradi mwingine ni mradi wa Mtukula Commercial Complex, na wenyewe pia tutatekeleza kwa njia ya ubia. Kwani tunaenda kwenye ubia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Serikali kwa sasa tunaona kabisa kwamba tuitumie private sector ili iweze kutekeleza miradi ile. Sisi halmashauri tubaki na zoezi la kukusanya mapato, lakini pia wananchi waweze kupata huduma kuliko sisi kujiingiza moja kwa moja kwenye shughuli za uendeshaji wa miradi hii mikubwa. Itakuwa inatuchelewesha kufanya shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo tumeona twende na utaratibu huu. Kesho kutwa tutakuwa na kikao cha baraza la madiwani kwa maana tarehe 11 na tarehe 12 tutapeleka hoja ile. Tunayo imani Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na baraza lake wataungana sisi wataalamu wako kwa hayo mawazo ambayo tunayo.